Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako kabisa, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, basi niandikie hapo unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako baadaye tukiweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko kuhusiana na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga kwa sasa hivi, namna tu ambavyo imeamua kuweza kujiendesha kuelekea kwenye mabadiliko, kuelekea aliko mnyama Simba kwenye mafanikio yake. Unafahamu klabu ya Yanga sasa hivi iko chini ya wananchi kwa 100%, huku klabu ya Simba yenyewe ikiwa kwa 50%, asilimia 41 ziko kwa Mo Dewji. Sasa maboresho ya kikosi cha Yanga umeweza kuyaona sasa hivi, namna tu ambavyo wameamua kuweza kufanya kwenye kutafuta matokeo. Umeweza kuona namna tu ambavyo kocha mpya hapa anazungumzia Nasreddine Nabi ambaye amekuja kufanya maboresho makubwa sana ndani ya kikosi chake, ikiwa tu ni kuweza kuhakikisha wananchi wanaweza kupata furaha. Ameweza kuifikisha klabu ya Yanga hatua ya fainali ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, huku kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara hatima ikielekea kujulikana siku ya Julai 3 kwenye dabi ya Kariakoo. Hapa nazungumzia mechi ya Simba na Yanga, Simba akiwa nafasi ya kwanza, Yanga akiwa nafasi ya pili, akitafuta kila mmoja tiketi ya kwenda klabu bingwa barani Afrika akiwa mtu wa kwanza. Sasa usajili wa kimya kimya ambao unaendelea sasa hivi ndani ya ligi kuu Tanzania bara ambao unavihusisha vigogo wawili, hapa nazungumzia Simba na Yanga, kila mmoja amekuwa akiweza kuchukua mchezaji kutoka kwa mwenzie. Bana, unafahamu kuhusiana na kurudi kwa Yusuf Manji kumekuja kuleta matumaini makubwa na kauli yake ya kuweza kuwatoa wachezaji kama Luis Jose Miquissone waweze kutua ndani ya klabu ya Yanga. Pia kuna tetesi ambazo zimeweza kuibuka kuhusiana na Shomari Kapombe. Unafahamu ubora wa Kapombe, moja kati ya mabeki visiki kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, moja kati ya mabeki ambao wanapatikana pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akicheza namba 2, namba yake ya kudumu kabisa ambayo iko nayo chini ya kikosi cha Didier Gomes Da Rosa. Amekuwa yuko tayari kuingia kwenye rada za klabu ya Yanga, na unaambiwa kwamba mabosi wa Yanga tayari wameshakwenda Msimbazi kuweza kuangalia mkataba wake uko vipi, huku Kapombe akiweza kuhusishwa na klabu ya Yanga. Yeye mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na sakata lake la kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, ambao unaambiwa kwamba kumekuwa na kutokuwa na maelewano mazuri toka alipoweza kuwasili Didier Gomes Da Rosa na Kapombe, ingawa anaweza kumchezesha kwa sababu hana mbadala mwingine, na Watanzania asipomchezesha Kapombe watamuoji. Kwa hiyo anaona kama na nafasi nyingine ya kuweza kutafuta maisha sehemu nyingine ndani ya kikosi cha Young African. Unafahamu kabisa sasa hivi Yanga pesa imerudi nyumbani. Nazungumzia Yusuf Manji ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Yanga ambaye alikuwa anaizamini kabisa kwenye mambo yote. Misimu mitatu ambayo aliweza kuchukua klabu ya Yanga ligi kuu Tanzania bara ilikuwa yuko na Yusuf Manji. Kwa hiyo kurudi na wachezaji ambao wanamfahamu kabisa Yusuf Manji kwenye swala la kutoa pesa, unaona ameshaanza kubabaika na kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo tutegemee makubwa kabisa kuweza kuona kuhusiana na usajili huu wa Shomari Kapombe. Huku nazungumzia Engineer Hersi, yeye ameweza kufunga kwa na baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na usajili wa Kapombe na kusema kwamba tutegemee makubwa, huenda yuko Yanga tayari ila anavaa jezi ya watu wengine. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona mwisho wa msimu huu kwenye wakati wa utambulisho tutaweza kuona kushuhudia majina makubwa. Kwa sasa hivi ni wakati wa kuweza kufocus na michezo iliyobakia ndani ya ligi kuu Tanzania bara, lakini tutegemee makubwa kwa sababu Yanga imekuja kitofauti kutokana na maboresho makubwa ambayo tumeamua kuweza kuyafanya ndani ya kikosi Cha Da Young African kupitia mwekezaji, nazungumzia bwana Galib Saidi Mohamed, hapa nazungumzia GSM mwenyewe kabisa ambaye anahusika kwenye mitonyo yote. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu wa Shomari Kapombe.